Habari mbaya tena zilizotufikia. Afariki dunia baada ya kuchomwa visu na mme wake, ambaye mme wake huyo pia ni marehemu aliyejiuaga siku kadhaa nyuma baada ya kumchoma mke wake visu na kuhisi kuwa kamuua. Mtazamaji wangu wa Limo Media, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakujia kengele ibonyeze pia. Mwanamke aliyejulikana kwa jina la Maida Julius Mwashilindi, mkazi wa Tabata Kimanga jijini Dar, amefariki dunia baada ya kudaiwa kuchomwa visu na mumewe Steven Mwashilindi ambaye kwa sasa naye ni marehemu. Katika tukio hilo lililojiri wiki iliyopita, mume wa Maida ambaye ni Mwashilindi alidaiwa kujiua kwa kujinyonga baada ya kumchoma visu tumboni mke wake huyo kwa kuhisi kamuua, ambaye alikuwa na hali mbaya. Akizungumza na chanzo chetu cha habari weekend iliyopita wakati wa kuaga mwili wa Maida kwenye hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kusafirishwa kwenda mkoani Songwe kwa maziko, mmoja wa ndugu wa familia hiyo ambaye hakutaka jina lake litajwe alisema kuwa Maida alifariki dunia alfajiri ya Oktoba 17 mwaka huu katika wodi ya Kibasila hospitalini hapo. Alisema, dada yangu alichomwa visu tumboni mpaka utumbo ukatoka nje na kisu kingine alichomwa maeneo ya kifuani siku ya Jumamosi ya Oktoba 13. Yote hayo alifanyiwa na aliyekuwa mume wake kwa madai ya kuhisi kuwa mwenye nyumba waliokuwa wakiishi na mkewe wamefanya njama ili wamtoe kwenye nyumba hiyo kwa kuwa walikuwa wanadaiwa kodi, na yeye kuchukua uamuzi wa kumchoma visu mkewe. Baada ya kuona mkewe amezidiwa na baada ya kuona hajafa, akajifungia chumbani kisha kujinyonga kwa kutumia kamba hadi akafariki dunia. Sasa tukiwa bado tupo msibani mkoani Songwe, tulipigiwa simu kuwa na dada yangu naye amefariki dunia, lakini kipindi hatujaondoka alikuwa anaendelea vizuri. Ile siku ya tukio tulimpeleka hospitali ya Tabata, pale tuliambiwa tumpeleke Amana, napo tukaambiwa tumpeleke hapa Muhimbili kwa kuwa hali yake haikuwa nzuri na utumbo ulikuwa nje. Baada ya kumfikisha hapa, tulipelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahutihuti, kisha akawa anaendelea vizuri, ndipo akahamishiwa wodi ya kawaida ya Kibasila. Wakati wakiwa wodini, alikuwa anaongea na kumuulizia mume wake yuko wapi. Sasa nasikia siku iliyofuata ndipo akaanza kulalamika kuwa kifuani kuna maumivu na hatimaye alifariki dunia. Dada ameacha watoto peke yao kwa kuwa walifanikiwa kupata watoto watatu. Hayo yalisimuliwa na ndugu huyo kwa uchungu muda mfupi kabla ya kuanza safari ya kuelekea mkoani Songwe kwa ajili ya mazishi. Limo Media tunatoa pole kwa wote walioguswa na tukio hili. Ni jambo la kusikitisha na kuumiza kiukweli, haswa ukifikiria watoto wamebaki hawana baba wala mama. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Na tukemee kwa pamoja matukio yote ya kikatili yanayokuwa yakitokea kwenye nchi yetu pendwa. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavishe toka Limo Media.